Amen.
Nimepewa upako wa kumwombea aliye tayari.
Yes.
Sijapewa upako kwa mtu ambaye hataki.
Yes.
Nimepewa upako kwa yule aliye tayari.
Yes.
Huo upako ukapokee, huo upako ukakuinue, huo upako ukakupandisha.
Amen. Amen. Napokea. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana akanena na wakuu. Mnamuona Danieli? Smart man.
Yes.
Yuko vizuri.
Amina.
Ananielewa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Siri ya Danieli iko katika magoti. Rakataramasiki yamamosikiria.
Yes.
Baba, onekana na thibitika.
Amen.
Mwaka huu Mungu nataka nikuone kwa viwango vingine.
Amen.
Mungu akawa anampa mafunuo akiingia ofisini.
Amen. Yes.
Jamaa haichoki.
Yes.
Tazama hawa wakuu wawili wakikaa kiti masaa mawili amechoka, anataka kwenda kunywa supu.
Yes. Yes.
Kwa Danieli haikuwa hipo.
Ndio.
Jamaa ikikaa ofisini, Roho Mtakatifu anaiambia njaa, tulia kwanza, nataka nimtume mtumishi wangu amalize haya mafaili, asubmiti hii kazi kwa mfalme ndani ya wakati unaotakiwa.
Amen. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Danieli akasubmiti, akawasilisha kazi zake ndani ya wakati unaotakiwa.
Amen. Yes. Yes.
Oh, mfalme akawa na akasema huyu mtu ni wa namna pekee.
Yes.
Ilisikika kauli kama hiyo wakati wa Yusufu akiwa anazungumza na Farao, akasema tumpate wapi mtu wa namna hii ambaye roho anakaa ndani yake?
Amen. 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 Yes. Yes. Yes.
Maombi yataleta roho, maombi yataleta nguvu, maombi yataleta utendaji, maombi yataleta kibali, maombi yataleta heshima, maombi yatakuhamisha hapo ulipo.
Yes. Amen. Amen. Yes. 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 Amen. Amen. Amen.
Ukiomba utasikia mbingu zinafunguka, alafu kesho utashuhudia live live kile kitu ulichokiona katika ulimwengu wa roho.
Yes. Yes. Amen.
Wakati hayo yanateseka, Danieli imekuwa iko kwenye maombi ya kufunga, inamlilia Bwana.
Yes. Amen. Yes.
Huyu aboshetarika papa, huyu Danieli iko katika maombi, inautafuta uso wa Mungu, maana alijua ya kwamba mimi ni mtumwa.
Ra-pa-pa-pa. Yes. Yes. Yes.
Ikiwa mimi ni mtumwa, ninaishi utumwani, heshima yangu iko wapi?
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Heshima yangu nitaipata mlimani.
Amen.
Ninapanda mbele za Bwana, nitampata mlimani, heshima yangu itashuka kutoka Golgotha.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Akalililia Bwana, akamlingana Bwana, akamtafuta Bwana.
Amen. Yes. Yes.
Ndipo Bwana akasema, ninamwona Danieli.
Amen. Ndio.
Danieli ni mtu ambaye amejali maombi katika mlima mtakatifu.
Amina. Amen. Amen.
Ninakutana na Danieli.
Amen.
Yako ya leo yatabadilisha kabisa hali yako ya leo.
Amen. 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 Amen.
Hata kama wewe ni mjane, hautaitwa mjane, hautaitwa mjane, maana utakayoyafanya ni zaidi ya wale wajane wanaojulikana na dunia hii.
Amen. Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Utafanya zaidi ya wale ambao wana waume. Kwa sababu gani? Mume wa wajane atakuwa upande wako.
Yes. Yes.
Kwa sababu gani?
Yes.
Mume wa wajane ataachilia majibu kwa jina la Yesu.
Ndio.
Kwa sababu gani?
Amen. Amen.
Mume wa wajane atakutoa hapo ulipo, atakupandisha kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Nataka mpandishwe, nataka mbarikiwe, nataka muinuliwe, nataka mpone, nataka mpote uponyaji, nataka mpokee.
Yes. Amen. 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 Yes. Tunapokea kwa jina la Yesu. Amen.
Mwambie mwenzako, barikiwa basi tuwe wengi. Kila fursa ijitokeze kwako.
Amina.
Kila fursa ijitokeze kwako.
Amina.
Kila fursa ijitokeze kwako.
Amina.
Kila fursa ikutafute.
Amen.
Itakuita kwa jina.
Amen.
Itakuita kwa jina.
Amen.
Haijalishi wanakuita nani.
Amen.
Haijalishi wanakuita nani.
Yes.
Ikiwa ungeambiwa tafasiri ya majina ya hawa jamaa, yalikuwa ni majina mabaya mabaya, majina ya miungu yao, lakini hawakujali, hawakujali hayo majina, hayakujali hayo majina.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Walichojali ni upako, waliojali ni nguvu, wakajali utakatifu.
Yes. Yes. Amen.
Ukijali utakatifu, oh, sumu za jina lako, hakuna sumu itakayosalia katika zile koo za washamba.
Amen. Yes.
Hata haleluya kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Waliokuwa anachova andazi ama nini ama mkate kwa chai, watu wanamcheka, wewe vipi hii wanakunywa?
Ndio. Ndio.
Bwana atakubadilisha.
Amina.
Bwana atakubadilisha.
Amen.
Nataka nikwambie Bwana atakubadilisha.
Amen.
Nilikwambia nimetumwa kwako kukutangazia Bwana atakubadilisha.
Amina. Yes.
Bwana akubadilishe. Bwana kuinue.
Amen.
Bwana kuponye.
Amen. Yes.
Bwana kubariki.
Amina.
Bwana kutegemeze.
Amina. Amen.
Nimetumwa kwako.
Amen.
Amini nimetumwa kwako.
Amina.
Amini nimetumwa kwako.
Amen. Amen.
Ukiniona nimekanyaga kwako, nikakanyaga kwenye mji wako, nikakanyaga kwenye biashara yako, hata kama ilikuwa imegoma, Bwana atainyosha tu.
Yes. Yes. Yes.
Bwana ataibadilisha tu.
Amina.
Bwana ataisawazisha tu.
Amina.
Bwana ataisawazisha tu.
Amen. Yes.
Ori kataka.
Pa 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 pa. Yes.
Ori papa.
Yes, yes.
Ori abasheke.
Yes.
Na ili Mungu akuthibitishie ya kwamba Mungu ni wa ajabu.
Amen. Yes.
Mungu anajua unayoyawaza.
Yes.
Mungu anaelewa unayoyawaza.
Yes.
Juzi Mungu akaniambia, akanionyesha mtu mmoja hapa, ananiambia sina fedha baba, niombee maombi nipate fedha, niombee maombi nipate baraka.
Ndio. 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 Ndio.
Baraka umezipata, baraka umezipata, yale uliyokuwa unakusudia kuyapata umeyapata.
Amen. Amina. Yes. Amen. Napokea kwa jina la Yesu. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ukianzisha kanisa utapata watu.
Amen.
Ukianzisha shule utapata watu.
Amen.
Ukianzisha daycare utapata watu.
Amen.
Ukianzisha msikiti utapata watu. Kwa maana nitaachia maombi.
Amen.
Usishangae kusema hivyo, kwa maana Bwana ni Bwana wa mabwana.
Yes.
Haleluya.
Yes, yes, yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Elisha anamwambia Ahabu, ninasikia pana sauti ya mvua nyingi sana. Nasikia pana sauti ya baraka kwa walio tayari kuanzisha maduka. Haleluya.
Amen.
Mpe Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Uaminifu wake umenipendeza. Bwana anataka ambariki mtu mmoja hapa.
Yes.
Bwana anataka kubariki mwanangu.
Amen.
Bwana anataka kubariki kwa jina la Sarahai.
Amina, amina.
Bwana anataka kubariki kwa jina la Sarahai.
Amina, amina.
Wacha nikwambie, Bwana anataka kubariki. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usipotaka wewe, kama wewe hautataka, watu wengine watafuatilia.
Amina.
Haya mafundisho watayafanyia kazi, alafu utaona watatoa ushuhuda.
Amen. Amen.
Mtu aliye na jina la Danieli hapa anaenda kubarikiwa, anaenda kuinuliwa, anaenda kupandishwa.
Amen.
Haleluya.
Amina, amina.
The Lord has told it to me.
Yes.
Bwana ameniambia.
Yes.
Mungu anataka kumbariki mtu mwenye jina la Danieli. Yaani mtu mwombaji, mtu anayemtafuta Mungu, mtu anayetafuta uso wa Mungu.
Amina. Amen. Amina.
Apigiwe makofi huyu Mungu.
Amen. Amen.
Mfalme anawaambia, nataka niibariki njemba.
Ndio.
Wale washitaki. Mtume Petro anatuambia shetani ni kama simba ngurumaye, anatafuta mtu ammeze. Hapa alikuja mzima mzima, hakujaga simba wala shetani. Alitokea watu wale wale ambao jamaa zake wakaenda wakamwambia mfalme, huyu jamaa na kiburi, huyu ameshindwa kutii amri yako, sasa tunataka umtie ndani. Mfalme kusikia, kwa sababu anamjua Danieli. Unajua kuna mtu unaweza ukafika sehemu mambo yakabadilika. Mpigie Yesu makofi, haleluya.
Amen. Amen.
Kuna mtu unaweza ukafika sehemu mambo yakabadilika, haleluya. Kuna watu walikuwa hawako katika ofisi, walipopewa ofisi fulani hali ikatulia, maisha yakaendelea, ushindi ukatokea.
Yes. Yes.
Hao watu duniani huwa ni wakulewa sana, huwa ni wakushikiliwa sana, hao watu huwa ni wakupendwa sana.
Yes. Ndio.
Danieli alikuwa miongoni. Kama ulivyo wewe, ulivyo mwaminifu kama wewe, ukiingia mahali unasababisha matokeo, ukiingia mahali unasababisha matokeo.
Amen. Yes. Amina. Yes.
Nami kama nimeingia Kigoma lazima nisababishe matokeo, kama nimeingia hapa lazima matokeo yatokee, na wewe utakapoingia matokeo yatatokea.
Amen. Yes. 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 Amen. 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 Amen.
Lazima uaminiwe.
Amina.
Mwambie mimi ni wa kuaminiwa.
Amen. Mimi ni wa mimi ni wa kuaminiwa.
Mwambie mimi ni wa kuaminiwa. Jiambie mimi ni wa kuaminiwa.
Mimi ni wa kuaminiwa.
Mimi ni wa kuaminiwa.
Mimi ni wa kuaminiwa.
Ndani yangu kuna vitu vya pekee.
Ndani yangu kuna vitu vya pekee.
Mimi ni wa pekee.
Mimi ni wa pekee.
Mimi ni wa pekee.
Mimi ni wa pekee.
Nikitenda natenda kwa ufasaha kama Danieli alivyotenda kwa ufasaha.
Tenda natenda kwa ufasaha kama Danieli alivyotenda kwa ufasaha.
Falme na wakuu wananielewa. Kuna watu mmepewa hiyo karama.
Mfalme na wakuu wananielewa. Yes.
Kuna watu naona mmepewa hiyo karama.
Amen.
Kuna watu mnapewa hiyo karama.
Yes.
Kuna watu mnapewa hiyo karama.
Amen.
Wakikupa kitengo wamekosea njia. Wakikupa kitengo wamekosea njia.
Amina. Yes.
Oh, hawatakutoa tena. Badala yake watakuwa na kupromote siku hadi siku.
Yes. Amen.
Haleluya. Hebu mpe Yesu makofi.
Amina. Amen.
Kuna kitu kinapenya katika moyo wa mtu.
Amen.
Nimekwambia hivi, Danieli na ndugu zake walibadilishwa majina, lakini mioyo yao ilikataa kubadilishwa.
Ndio.
Mawazo yao yalikataa kubadilishwa. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukawa unakaa gungu, lakini gungu haiwezi kukubadilisha kwa jina la Yesu aliye hai.
Unaweza ukawa unakaa Ujiji, kujiji haitakubadilisha, ila utaibadilisha Ujiji kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen. Amen.
Kukaa kwako Mwandiga sio issue. Unaweza ukaibadilisha Mwandiga badala ya Mwandiga kukubadilisha. Haleluya.
Amina.
Eti kwa sababu umezaliwa Tanzania basi utaonekana tu eti wewe haufai. Hapana, mwambie mimi ni Mtanzania ninayejielewa, kwa sababu damu ya Yesu imenitakasa, damu ya Yesu imenipaka mafuta.
Yes. Amen. Amina.
Oh.
Amina. Yes.
Danieli, Biblia maandiko yanasema alipogundua ya kwamba kuna amri imeshasainiwa kwamba mfalme ndiye aombwe, aabudiwe, ndiye apigiwe magoti, Danieli akapanda kwenye chumba chake cha juu ambacho alikuwa amekijenga kwa ajili ya maombi. Sikiliza, Danieli katika nyumba yake inaonekana jamaa alipata shekeli akiwa ugenini. Sikiliza, kuwa ugenini sio tatizo. Amen. Kuwa ugenini sio nini?
Tatizo.
Sio tatizo, si ndio?
Amen.
Ukiwa uwe kama Danieli, hata kama unaumwa kichomi, kichomi kisiwe sababu.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Mpe Yesu makofi. Haleluya. Wakati wowote ukianza harakati fulani, ukaanza harakati fulani, ama za kiuwekezaji, ama za maombi, ama sijui za kusoma neno, ama za kutafuta chochote, utagundua ule mzigo wako unaweza ukaongezwa maradufu. Unaweza ukashangaa adhabu imeongezeka. Bwana atusaidie sana.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Unaweza ukashangaa ukaongezwa mateso, maumivu.